Lugodisha. Mwe mnakuwa na heshima jamani. Kumbukeni mimi mwenyekiti wenu. Sasa unavyonijia na ujio huo, unamaanisha kitu gani?
Naomba unisikilize. Sijaja kupiga hadithi hapa. Mwanzoni nilikuwa nakuona ni mtu mwenye akili, lakini kumbe unakuwa mwili. Kwa nini unakaribisha watu wasiokuwa na uelewa? Unakaribisha watu wajinga wajinga tu. Huyo mtu uliyemkaribisha anakwamisha mipango yangu, anakwamisha mambo yangu. Mambo yangu hayaendi kwa sababu yake.
Nimemkaribisha nani?
Usiniulize maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Nadhani unamfahamu.
Nani huyo?
Kuna mzee mmoja anakaa kwa Bibi Zuri, anaitwa Mwakatobe. Sasa basi, nakupa siku 2 na kuletea kichwa chake hapa.
Mwakatobe.
Ndiyo.
Yaani mzee wangu ulivyokuja kutoka kwenu kuja huko, kwa kweli ujio wako ulikuwa ni mzuri sana kwangu, na hamna mtu ambaye nilikuwa namkubali kama wewe, kwa sababu mambo mengi sana umenikomeshea, umenyosha vijana, umefanya hivi, lakini bwana, naona unapoelekea wewe kwa sasa, unapoelekea ni pabaya. Wachawi wameanza kukusakama, na isitoshi leo leo hapa nisha kuja kutishwa na Lugodisha. Lugodisha kanipa siku 2, analeta kichwa chako hapa.
Mimi? Yaani mimi ndo ataleta kichwa changu hapa? Ha.
Katoa siku 2.
Lugodisha nadhani hanijui vizuri. Anajifanya yeye ndo mchawi mahiri katika mji huu. Sasa basi, popote ulipo Lugodisha, utakavyokuja ndivyo nitakavyokupokea, na uniwezi kwa lolote. Mimi ndo kiboko ya wachawi. Bwana mwenyekiti.
Naam.
Si amekuahidi ataleta kichwa changu hapa?
Haswa?
Na amekupa siku 2. Basi sikilizia milio. Kaa kwa kutulia.
Kweli?
Sikilizia milio. Bonyeza reli. Sikilizia milio. Mwenyekiti, sikilizia milio. Sikilizia milio.
Lugodisha ataliweza kweli ili bwana? Ili bwana ni hatari. Lugodisha ataliweza kweli?
Dada, vipi? Mbona kinyonge? Mbona hivyo?
Kaka, amekuja Lugodisha na kunipiga kakaangu bila hata sababu.
Lugodisha? Lugodisha ni nani huyo?
Lugodisha ni kijana mdogo sana, ukimtazama hivi kwa macho, lakini ni mchawi sana. Yaani ni mchawi kuliko unavyomuona. Sasa kakaangu kanipiga mimi kwamba anafikisha ujumbe. Kaka, nasikia kunaniuma. Anafikisha ujumbe kwamba wewe unamuingilia kazi zake kakaangu, achana naye, Lugodisha ataniua mimi.
Anasubutuje kukupiga wewe? Yeye kama nani? Kama nani anasubutu kukupiga? Huyu Lugodisha ameniingia maungoni. Anampiga dada yangu kipenzi, hanijui. Eti anasema ameleta ujumbe. Sasa kama ameleta tela, picha kamili linakuja. Dada, ninaenda kumwadabisha. Nitamuonyesha.
Achana nayo hayo mambo kakaangu.
Hapana dada, ngoja.
Haiwezekani.
Huko anakoenda tena kakaangu, anaenda kuzua mambo mengine tena jamani. Sijui ndio itakuwaje. Kakaangu naye sio msikivu hata kidogo, kimshauri ashauriki jamani.
Hii ni dawa ya tumbo. Ukisikia tumbo lina chonyota chonyota, unachemsha, unakunywa, sawa?
Umeniingia maungoni, umegusa panapouma. Eti unajiita gwiji la mji huu kwa uchawi, alafu unampiga mtoto wa kike. Cheza na mimi, usicheze na dada yangu. Unijui vizuri eh? Umeniminya kwenye makangari. Sasa basi, nitakuonyesha. Yaani wewe umeatibua mavumbi ya kokoto.
Kwa hiyo wewe unakuja kupiga kelele za mbu nje ya neti, tena neti yenyewe ina ngao, utaishia kupiga kelele tu. Tena kwanza afadhali umejileta. Sasa leo nataka nikuonyeshe kipigo ambacho hujawahi kupigwa.
Unajidanganya. Acha kujitapa. Matango, nyanya, pilipili hoho, kitunguu wewe. Huna lolote. Wewe ni mama kama mama wengine. Sasa basi, ngoja nikuonyeshe. Si unajifanya unaweza kupigana? Ha? Unanipiga kimbola? Kimedunda. Bora. Sasa mimi wa kunitupia kimbola limedunda kama kitenesi, kama mpira mbovu. Sasa basi, ngoja nikuonyeshe. Umeiona hii chupa? Haya ndo makazi yako na hii ndo nyumba yako ya milele. Utakwenda kukaa kwenye hii chupa milele daima. Ninakuhifadhi kwenye hii chupa. Eti chupa. Utakaa humu kwenye hii chupa. Wewe mtoto mtu mzima. Wewe mtoto mtu mzima. Wewe ni mtoto, hacha kujifunza uchawi. Uchawi una madhara yake. Sasa basi, wewe sitokuua wala sitokupa adhabu yoyote. Wewe nitakutoa huo uchawi na nitauweka kwenye mwili wangu, nitakuwa na nguvu maradufu. Alafu na wewe utakuwa mweupe kama sembe, huna uchawi wowote na kutoa uchawi. Hapa sasa nina nguvu za kichawi maradufu. Wewe huna uchawi wowote. Haya, ondoka, kwenda, nenda kasome, toka. Ting. Nafanya uchawi mkiwa wadogo. Dada, dada, njoo ujionee mwenyewe kwa macho. Nimemaliza kazi.
Ndio, si Lugodisha huyu kakangu.
Naam, bila shaka ni yeye. Huyu nimemuweka kwenye hii chupa, nimemfinya kweli kweli, nimemfinya barabara, nimemshikisha adabu, kisha nikamweka kwenye chupa, na yule binti yake nimemtoa uchawi, na hatorudia tena uchawi mpaka anakufa. Ataendelea na masomo. Hivyo basi, hii chupa nataka nimkabidhi mwenyekiti, na mwenyekiti aandae sehemu nzuri katika mji huu, sehemu ya makumbusho.
Akaiweke hii chupa kama pale makumbusho Dar es Salaam. Watu wakija kumwangalia kukodisha inakuwa ni kumbukumbu ya wachawi.
Kwa hiyo tumekuwa Dar es Salaam.
Kama pale Dar es Salaam makumbusho.
Lakini kakaangu, mimi naona kama ungemwachilia sio sawa.
Usijali. Huyu anastahili kukaa humu humu kwenye chupa. Dada, wacha nikaiweke hii chupi. Chupa. Nikaiweke hii chupa ndani, kisha nichanganye na dawa zangu. Halafu baadaye nitamkabidhi mwenyekiti.
Sijui nikusaidie nini?
Bila shaka hapa ndo kwa Bibi Zuri.
Ndio. Hapa ndio kwa Bibi Zuri. Sijui unasemaje?
Na mzee nimeelekezwa anaishi hapa.
Mzee gani huyo?
Mwakatobe.
Mwakatobe? Ndio anaishi hapa.
Naomba unitie na shida naye.
Shida gani? Unaweza kuniambia hata mimi, maana na mimi ni dada yake.
Naomba unitie na shida naye.
Kaka. Kaka Mwakatobe. Njoo, kuna mgeni wako hapa.
Safi, habari yako?
Salama.
Mimi hapa ni afisa polisi.
Polisi? Mama.
Sasa tumemkamata hapa kwa issue ya mauaji.
Hapana. Afande, kakangu sio muuaji. Hajawahi kuua.
Huyu ni muuaji.
Dada, mimi ninakiri. Kweli niliua. Huko nilikotoka nilimuua mganga kwa mikono yangu hadharani, huku wananzengo wakishuhudia, jamii ikiwa inaangalia. Yule mganga aliniulia mjukuu wangu kishirikina, ndio maana nikaamua kuchukua sheria mkononi kumuua.
Hapana, hapana. Ngoja hapana, hapana, hapana.
Hapana, sitaki. Hapana, sitaki. Hapana, sitaki.
Dada, acha niubebe msalaba huu.
Amekiri yeye mwenyewe. Twende. Twende, twende.
Naenda kuozea jela.
Twende.
Acha niubebe msalaba huu dada.
Kaka kweli ameenda. Lazima nimfuate. Nimfuate kakaangu, sikubali kabisa yani.
Acha nikaozee Segerea.
Hapana.
Maharage yananihusu. Ugali wa jela ugali.
Huyu ni muuaji.
Naenda kula ugali wa bure.
Hapana, hapana.
Acha nikaozee Segerea dada.
Naomba uniache.